Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kwa pamoja ngali tumesimama neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 15 na mstari ule wa 16. Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 na mstari ule wa 16. Nitasoma katika jina la Yesu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Nitasoma tena. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha katibu wangu, kwa majina yangu naitwa Oscar Nderongo Nkia, ni mwenyekiti wa fellowship ya USF DUCE, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika masomo ya jiografia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu walezi pamoja na baraza la wazee kwa kutupa nafasi ya kuweza kuwa katikati ya kwenu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niwashukuru washirika wote kwa namna na jinsi ambavyo mmetupokea na mmekuwa mkituhudumia kila wakati na kila majira, hamjatuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kutokana na ujumbe ambao tumeusoma wa neno la Mungu, tutaongozwa na kichwa kinachosema mambo ya kufanya kama Mkristo ili uweze kumzalia Mungu matunda. Kama unaandika, mambo ya kufanya kama Mkristo ili uweze kumzalia Mungu matunda. Tulisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, nikawaweka mwende mkazae matunda, nikawaweka mwende mkazae matunda. Lakini kinachofuata hapo utaona akisema na matunda yenu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia kuzaa matunda, unaweza ukasema matunda ni kitu ambacho kinatokea baada ya maandalizi fulani. Ni jambo linaloonekana baada ya kupita kwenye michakato mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni matokeo ya maandalizi ya jambo fulani. Tunakumbushwa siku ya leo kwamba Mungu alipotuweka hapa duniani katika nafasi alizotuweka mbalimbali na katika maeneo tofauti tofauti aliyotuweka, alituweka kwa lengo maalum, alituweka kwa kusudi maalum. Anasema nimewaweka mkanizalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kuzaa matunda tu, na hayo matunda mtakayoyazaa yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mimi na wewe kama Mkristo, nafasi ya Ukristo ambayo Mungu ametupa hapa duniani, kuna vitu anatamani tuvizalishe. Kuna mambo ambayo anatamani yaonekane kupitia Ukristo tulionao. Kuna vitu anatamani wale ambao hawamjui Kristo wapate kuviona kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana akasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alitupa nafasi hiyo.
Mungu akakupa wewe nafasi hiyo, akakuteua, akakuchagua ili uweze kumzalia matunda. Sasa sijajua tathmini ya kwako na ya kwangu mpaka hapa ulipofikia tangu ulipozaliwa mpaka majira haya, sijajua ni viwango vya namna gani ambavyo tumeweza kumzalia Mungu matunda. Nimesema matunda ni kitu ambacho kinaonekana, ni product, ni outcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie mambo machache basi ya kufanya kama Wakristo au ya kufanya kama Mkristo ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika kuishi maisha ya toba na utakatifu. Ili tuweze kumzalia Mungu matunda kama Wakristo au kama Mkristo, jambo la kwanza lazima tuweze kuyaishi maisha matakatifu na maisha ya toba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwa pamoja kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mstari wa 10 akasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu, wala neno lake halimo mwetu. Kwa hiyo jambo la kwanza au mambo machache ambayo tunapaswa kuyaishi au kuyafanya kama Wakristo ili tuweze kumzalia Mungu matunda, ni lazima tuhakikishe tunatembea katika toba na utakatifu kila wakati na kila majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini? Katika kuingia na kutoka kwetu kila majira na kila wakati, katika kuendelea kwetu, tunapotoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, katika shughuli zetu za kila siku, katika mambo ambayo tunayafanya, kuna namna na jinsi ambavyo tunamkosea Mungu, kuna namna na jinsi ambavyo tunaanguka, kuna namna na jinsi ambavyo tunashindwa kuzaa matunda kutokana na uhusiano wetu na Mungu kutokuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili mimi na wewe kama Mkristo tuweze kumzalia Mungu matunda, ni lazima tuhakikishe tunakaa katika toba, tunakaa katika utakatifu ili kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Hatuwezi tukasema ni Wakristo ambao tunamzalia Mungu matunda kama uhusiano wetu na Mungu hauko vizuri. Mungu atusaidie sana. Yawezekana yako mambo ambayo tulipaswa kuwa tumeshayazaa, tumeshayatengeneza kama matunda yanayoonekana kwenye maisha ya kwetu, lakini kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu kutokuwa vizuri, Mungu ameshindwa kuachilia hivyo vitu kwenye maisha ya kwetu. Asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha ili tuweze kumzalia matunda katika muonekano wa kwetu, katika mazingira ya kwetu. Jambo ambalo tunapaswa kutembea nalo, jambo ambalo tunapaswa kulifanya ni kuhakikisha tunayaishi maisha matakatifu, tunakuwa watu ambao tunatembea katika toba. Maandiko yanasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anatupa nafasi kwa kusema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado Mungu hakutufunga, Mungu akatupa nafasi ya kukaa kwake. Mwambie jirani yako, ili uweze kumzalia Mungu matunda, hakikisha unaishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kuishi maisha yenye upendo. Kuishi maisha yenye upendo. Ili kama Mkristo, ili kama Wakristo tuweze kumzalia Mungu matunda, lazima tuhakikishe tunaishi maisha yenye upendo. Kwa pamoja kwenye kitabu kile cha waraka, kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 15, tutarudi pale juu kidogo, mstari wa 9 mpaka wa 12. Kuishi maisha yenye upendo. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 9 mpaka wa 12, nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10 anasema, 11 anasema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyo wapenda ninyi. Mpendane kama nilivyo wapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe Wakristo ambao tunaweza tukamzalia Mungu matunda na yakaonekana, na sio kuonekana tu, na yakakaa yakadumu milele. Lazima tuonyeshe roho ya upendo katika wanaotuzunguka, katika kila jambo tunalolifanya, katika kila jambo tunaloliendea. Ili tuwe Wakristo wa kumzalia Mungu matunda, lazima tuhakikishe tunaishi upendo na sio kuutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna tofauti ya kuutamka upendo na kuuishi upendo na kuuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili tuweze kuwa watu wa kumzalia huyu Mungu matunda, wa kumzalia Yesu wetu matunda katika maisha ambayo ametupa hapa duniani, lazima tuhakikishe tunakuwa watu wenye upendo ambao Mungu ametuambia mahali hapa. Yesu amezungumza na sisi akasema, mpendane ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema upende upande huu alafu upande huu uache. Hakusema umpende baba yule alafu mama yule umwache. Hapana, amesema mpendane ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunapaswa kuishi katika upendo? Ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Muonekano wa kwako, maisha ya kwako, roho ya upendo ulioibeba itaweza kuwasababisha watu wengine wakavutiwa na wewe, wakamtamani huyo Kristo Yesu uliyembeba, wakatamani pendo la Mungu ambalo umelibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana usinielewe. Fungua kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 21. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 mstari wa 20 mpaka wa 21 anasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa yeye ya kwamba ampendaye Mungu amempenda na ndugu yake. Kwa hiyo ili utuambie unampenda Mungu, ili utuambie unapenda rafiki yako, ili utuambie kwamba una upendo ambao ni ule Mungu ameagiza, lazima uhakikishe kwanza unawapenda wanaokuzunguka. Lazima uhakikishe kwanza unaonyesha roho ya upendo katika kila unayekutana naye, hata kama sio Mkristo mwenzako, ili basi uweze kumuona yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanawachukia watu bila sababu. Anasema yani mimi nikimuona najisikia vibaya. Kwa nini? Hamna sababu. Najisikia tu vibaya. Alafu tunasema ni Wakristo ambao Mungu ametupa nafasi ya kukaa hapa duniani ili tuweze kumzalia matunda na hayo matunda yakae. Mungu atusaidie sana. Hauwezi ukasema unampenda Mungu alafu jirani yako unamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhakikishe unaonyesha roho ya upendo kwa kila mmoja ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Yawezekana upendo unaozungumzia, tutazame baadhi ya sifa zake. Twende kwa pamoja kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 13, nitasoma mistari 8 ya kwanza pale. Anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Sifa za upendo. Upendo huvumilia, ufadhili, Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, vikiwapo maarifa yatabadilika, lakini upendo utabaki kuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa basi ili tuweze kuyaishi maisha ya kumzalia Mungu matunda, lazima tuhakikishe tunakuwa watu wenye roho ya upendo. Mwambie rafiki yako na jirani yako, hakikisha unakuwa mtu mwenye roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine la tatu, hakikisha unatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waibrania sura ya 12 mstari ule wa 14 na wa 15 nitasoma katika jina la Yesu. Waibrania 12, 14 na 15 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo tunakosesha watu wengine amani na tunashindwa kumzalia Mungu matunda. Kuna namna ambavyo tunakuwa ni watu katika jamii tunakosa kuwa na amani na watu. Unakuta leo unagombana na huyu, unakuta kesho unagombana na huyu, unakuta kesho uelewani na huyu, unakuta kesho unamchukia huyu. Tunashindwa kuwa na maisha yale ya amani, na ndivyo vitu ambavyo vinasababisha tunashindwa kumzalia Mungu matunda. Hivi kama unamchukia mtu hauna amani naye, unaweza ukamzalia Mungu matunda? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako, kama huna amani na mtu unaweza ukamzalia Mungu matunda? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hata kumsogeza karibu na pendo la Kristo tulilonalo haitawezekana. Kwa nini? Hauna tu amani naye. Hauna tu amani naye. Mungu atusaidie sana kama Wakristo ambao Mungu ametuweka hapa duniani ili tuweze kumzalia matunda, basi hatuwezeshe katika kweli yake tuweze kumzalia Mungu matunda kwa njia ya kutafuta amani kwa bidii sana. Tena amesema kwa bidii sana, sio kutafuta tu juu juu. Unajua kuna amani za usoni eh? Akikuona anatabasamu, sawa mama fulani, sawa mama fulani, lakini akigeuka hivi, simpendi mimi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa hivi akikutazama hivi kweli kwa usoni unavyomuona, hakika unasema huyu ni mtu ambaye ananipeleka karibu na Kristo ili niweze kumzalia Mungu matunda. Tutafute kwa bidii, tena bidii inayotoka ndani ya moyo wako, sio katika muonekano. Bidii unayoimaanisha kutoka kwa ndani, kutafuta amani na watu wote, ili uweze kusababisha jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka waweze kumzalia Mungu matunda, na sio kumzalia Mungu matunda tu, na hayo matunda yapate kukaa na kuonekana na kuleta matukio katika ulimwengu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jambo lingine. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila unachokifanya. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila unachokifanya, ili uweze kumzalia Mungu matunda ambayo ametupa hiyo nafasi ya kumzalia matunda. Lazima uhakikishe katika kila jambo unalolifanya unamzalia Mungu matunda kwa kumpa nafasi ya kwanza. Kitabu cha Mithali ile sura ya 16, nitasoma mstari mmoja peke yake, ule mstari wa 3. Mithali 16 ule mstari wa 3 inasema, kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Katika maisha yako, katika kila unachokifanya, ili uweze kumzalia Mungu matunda, lazima wewe binafsi katika maisha yako uhakikishe Yesu amechukua nafasi ya kwanza, ili uweze kuwasababisha wengine wamjue Kristo uliye naye. Lazima wewe binafsi katika kila jambo na kwenye maisha yako Mungu anachukua nafasi ya kwanza. Kuna vitu vikubwa tunavifanya sana, kuna mambo makubwa tunayafanya sana Kwa kutumia akili zetu wenyewe pasipo kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Na ndio maana hata unaona vitu vingine tunafanya vinakuwa vya muda fulani na kupita, havitengenezi matokeo, havitengenezi matunda kwenye maisha ya watu, havionyeshi mabadiliko. Ni kwa sababu hatujampa Mungu nafasi ya kwanza. Tumeipa mitazamo yetu, tumeapa nafasi yale ambayo tunatamani yatokee, tukayapa nafasi ya kwanza badala ya kumpa huyu Mungu tuliye naye nafasi ya kwanza. Kwa ili tuweze kumzalia Mungu matunda, lazima tuhakikishe kwa bidii zote na kwa juhudi zote Mungu anachukua nafasi ya kwanza katika kila jambo unalolifanya. Yawezekana ni hapo ofisini, yawezekana ni hapo kwenye biashara, yawezekana ni hapo kwenye masomo, yawezekana kwenye hiyo familia yako na hao majirani zako. Hakikisha Mungu anakuwa wa kwanza ili uweze kusababisha yale matunda ambayo Mungu ametuweka hapa duniani yaweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mpe Yesu nafasi ya kwanza katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, kuto kuifuatisha namna ya dunia hii. Kama Mkristo ambaye Mungu amekuweka hapa duniani ili uweze kumzalia matunda, hakikisha hauifuatishi namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwa pamoja kitabu kile cha Warumi, ile sura ya 12, nitasoma mistari miwili ya kwanza. Warumi sura ya 12 mistari miwili ya mwanzo, anasema: basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Wakristo ambao tunapaswa kumzalia Mungu matunda, tukumbuke kabisa tunamtumikia Mungu asiyebadilika katika dunia ambayo inabadilika. Kila ukiamka leo kuna hili, kila ukiamka leo unasikia hichi. Lakini sisi kama Wakristo ambao Mungu ametupa nafasi ya kumtumikia hapa duniani, lazima tuhakikishe hatutembei sawasawa na dunia inavyotembea, hatuendani sawasawa na dunia inavyoenenda. Sisemi kwamba ni vibaya kufuatana na mabadiliko yaliyopo kwenye ulimwengu, lakini kwa namna gani tunamsikiliza Mungu? Anasema hapa tufanye vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu tunashindwa kumzalia Mungu matunda. Kuna mambo tunashindwa kumzalia Mungu matunda ni kwa sababu tu tumeshindwa kuiepuka dunia hii na mambo yake. Tumeshindwa kuyakimbia mambo ya dunia hii. Tumeshindwa kuachana na mambo ya dunia hii. Asubuhi ya leo Mungu anakukumbusha ili uweze kumzalia Mungu matunda, achana na mambo ya dunia hii, yaepuke mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ukiwa unasimama, nataka ujiulize swali moja. Mpaka sasa hivi ni matunda mangapi ambayo umemzalia Mungu? Ni mambo mangapi ambayo umemzalia Mungu? Je, jamii unayoishi? Je, ofisi unayofanya kazi? Ni kwa namna gani umesababisha watu wengine wakamzalia Mungu matunda? Je, katika masomo ya kwako, katika kila unachokifanya, ni kwa namna gani? Yawezekana usipate majibu. Yawezekana usiwe na uhakika. Tutaenda mbele za Mungu kwa ufupi kwa kumuomba. Wamwambia Mungu, tunaomba utusamee. Yawezekana tangu kuzaliwa kwetu yako mambo ambayo tulitakiwa tuyazae, yako matunda ambayo tulitakiwa tuyasababishe hapa duniani, lakini mpaka kufikia siku ya leo Mungu hatujaweza kuyazalisha. Lakini pia tuombe neema ya Mungu itusaidie tena ili tuweze kumzalia Mungu matunda. Simama tu kwa miguu yako.